So kitu kilichonifanya mimi nifanye hivyo ni kitu ambacho kinajulikana, nimeshtumiwa, nimelaumiwa, nimetukanwa, wamenikebei, sijui mara, yani kila aina yote ya matusi, lakini I was so strong cause mwenye kufanya kitu kizuri anaonekana kwamba anafanya kibaya, ila mwenye kufanya kibaya haonekani kwamba anafanya, yeye anaonekana anafanya kizuri, alafu mwenye kufanya kizuri anaonekana anafanya kibaya. Yani nilikuwa naingia ndani sababu kutaka roho irizike, nachukua fursa ya kuweza kulia. Yani nalia, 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 nalia mpaka hasira zinapungua sababu
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribishe katika exclusive interview ambayo utaipenda, utaikubali sana kwa sababu itajumuisha mambo mengi sana ya kiuhalisia, ya kiutungo pamoja na mambo mengine mengi ambayo yanatokea kwenye jamii yetu hii ya muziki. Bana, Mwamba anafahamika kwa jina la Miraculo Lop's, mmoja kati ya wasanii ambao wamepitia changamoto kubwa sana kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi tunasema kwamba huenda changamoto zimepungua au zimezidi zaidi, lakini yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu machangamoto kama zinatokea kwenye maisha ni miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kujifunza kupitia changamoto hizo. Bana, Miraculo ameachia ngoma mbili. Kuna ngoma ambayo imetoka mwezi mmoja umepita, ngoma ya Binadamu. Bana, so amazing sana, ngoma kali. Ni moja kati ya ngoma ambayo mimi nimeisikiliza na nilivyo idadavua vizuri nimegundua mambo mengi sana. Baadaye amekuja na ngoma ya I'm Not Badman na vile vile ni kama muendelezo wa ile ngoma ambayo imetoka ya Binadamu. Kwa hiyo pitia kwenye ngoma hizo afu utaniambia kile ambacho nakizungumza kwamba ni kweli au si kweli. Bana Miraculo, mambo vipi?
Mambo shwari buda, ni aje?
Poa.
Mungu ana bless kabisa.
Fresh kabisa.
Bomba.
Bana, mimi kuna mtu ambaye alinitania akaniuliza bana Miraculo pale ndevu zake huwa anatumia kiasi gani mpaka zinakuwa fresh kiasi kile?
Ah, nika 60,000 tu kama mafuta basi, hamna kingine cha hatari.
60,000.
Hii hizo centimeter hii.
Okay. Na kitu gani cha kuzingatia endapo mtu anataka kufuga ndevu sasa hivi? Azingatie vitu gani na gani?
Ah, sio kila mtu ndio yuko na umbo la ndevu. So unaona mimi sina umbo la nywele nyingi, ila nina umbo la ndevu. Kwa hiyo inakuwa gani hivyo? Anaweza kapata nywele akakosa ndevu. Mungu anaweza kukupa kitu fulani mimi akaninyima nacho, na mimi akanipa kitu fulani akakunyima nacho, ndio hivyo.
Okay. Bana, afu kuna ile mtu unafuga for fashion, kuna watu wanafuga kwa sababu amerithi na
Yaani na mpaka leo sijawahi kushevu ndevu. Zote zote kama wewe. Ah, hizo ni ndogo, sijawahi kuwa na hizo ndevu tena.
Bana, mwezi umepita sasa hivi umeachia ngoma ya Binadamu. Kama nilivyokuambia mimi ni mmoja wa kati ya mashabiki ambao nilipenda ile ngoma kwa sababu ina ujumbe fulani amazing sana, afu ni wa ukweli ndani yake. Umeona, unajua ukipiga true story mara nyingi sana ni ngoma ambazo zinagusa watu wengi. Nataka nijue historia ya wimbo ulianza vipi mpaka unautunga, ilikuwaje, kimsukumo ulikuwa ni upi hasa?
Mbona sisitiza kama ni true story?
Kwa sababu unajua kuna maneno fulani ambayo unayatamka ni kama yamekukuta tayari, umeona eh? Ndio maana nasema ni kama true story.
Uhusiana na hilo siwezi nikataka kuzungumza sana. Sitaki kuingia in deep uhusiana na hiyo mada sababu ni mada ambayo imeshapita. Naweza nikasema kwamba ina muda imeshapita, lakini labda nitaka niweke vitu, yaani mambo clear. Ni kwamba msukumo, kitu ambacho kilinisukuma mimi kufanya hivyo, nadhani unakijua peke yako. Upo mtu katika baadhi ya watangazaji, na wewe umo katika miongoni mwao, yani niseme kwa kifupi, sorry. So kitu kilichonifanya mimi nifanye hivyo ni kitu ambacho kinajulikana, nimeshtumiwa, nimelaumiwa, nimetukanwa, wamenikebei, sijui mara, yani kila aina yote ya matusi, lakini I was so strong cause mimi sikuwa najishuku kitu chochote. Na ndio kwa maana nilivyoona hivyo nikasema, ah, kumbe kwenye maisha kweli mtu unaweza kutenda wema kabisa 100% ila mtu akakulipa baya. Sababu unajua kwenye maisha siku zote inakuwa ni ati mfano mwenye kufanya kitu kizuri anaonekana kwamba anafanya kibaya, ila mwenye kufanya kibaya haonekani kwamba anafanya, yeye anaonekana anafanya kizuri, alafu mwenye kufanya kizuri anaonekana anafanya kibaya. So kwa hiyo na mwenye kuchukua anaonekana kwamba hakuchukua, na yani mwenye amechukua anaonekana kwamba hakuchukua, na ambaye hakuchukua anaonekana kwamba amechukua. Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo nimepitia changamoto kubwa sana, imeni stress. Nilifikia kwenye degree ya kuweza hata kuingia ndani, sababu mimi ni mwombaga ni ndo unasikia ile nilikuwa narudi na imba imba, nipe hekima Mungu.
Hebu nipe kwanza chorus mara moja afu tu.
Nipe hekima Mungu, nipe hekima, nipe hekima. Japo inaniuma sana mikusemwa Baba, nipe hekima. Kama ilikuja hiyo kitu sababu gani? Ah, yani nilikuwa nasikia kabisa natamani nisambuke mwanangu. Sababu mimi si mwanamuziki, nilikuwa na uwezo wa kuita media hata 30. Naambia kaeni hapa.
Niongee, lakini sikuweza kufanya hicho kitu sababu nilikuwa naheshimu, unaona. Nikasema tu Mungu nipe hekima, yani nipungue. Yani nilikuwa naingia ndani sababu kutaka roho irizike, nachukua fursa ya kuweza kulia. Yani nalia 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 mpaka hasira zinapungua, sababu kulia sikudanganyi mtu kunapunguzaga hasira sana. Kwa hiyo Mungu akanisaidia nikapata hekima nikatulia, lakini naenda kwenye pata inspiration kila nilikuwa nikitulia, yani mashairi yalikuwa yanamwagika. Hii unaona hiyo ngoma ningeweza kufanya hata ngoma sita, to be continue sita, ingewezekana, sababu maneno yalikuwa mengi mpaka nikaamua yani kukusanya nikafanya kifupi, yani sababu maneno yalikuwa ni mengi, ningeweza kuimba maneno mengi sana, lakini nikaona acha nipige tu shortcut, yani ujumbe ambao utakamfikia kila mtu ataweza kuelewa tu kiurahisi ya.
Unajua ngoma yako ni ya dakika 3, hii ngoma ya Binadamu, na kama ulivyozungumza ulikuwa na vitu vingi vya kuzungumza, lakini kupitia hii ngoma usingezungumza yote. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu uweze kuweka, kuna baadhi ya vitu natakiwa uweke clear kiukweli. Shutuma ambazo zilisemekana, kwanza ni tutoe kwa mwenzetu ambaye alitutoka Karim Babele aweze kupumzika vizuri salama, Mwenyezi Mungu amrehemu. Unaona shutuma zile zilikuwa ni kali sana, na mtu akiziangalia mpaka kuna watu ambao walikuchukia kiukweli. Kuna watu walikuchukia kwamba una roho mbaya au ulikuwa hutaki mwenzio aendelee na maisha, vitu kama hicho. Sasa tumekufuata ili tuweze kuweka baadhi ya vitu clear kwa ile ambavyo walisemekana, utuambie, tupe mwanga, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, ili watu waelewe.
Mimi sina mwanga wote wa kuweza kutoa sababu nilikwambia hiyo muda sitaki kuzungumzia sana, ila kitu ambacho sasa nikasema, tuseme kwa mfano mtu mwenye alisikia kwamba mimi nimefanya hicho kitu na akaamini, akili zake zinakuwa ni fupi, tena fupi zaidi anavyofikiria. Yaani hata mtu anaweza akaja akinishtumu mimi naweza kumuona labda ni mwenda wazimu. Sababu laiti kama ningesema nifanye hicho kitu wao wanachokizungumza, kama kuna kitu kingefanyikaga hata hichi hata kimoja, sababu mimi ndio nilikuwa nahusika na, yani sitaki kuzungumza hiyo mada.
Hata kimoja.
Kwa kifupi niweke tu shortcut. Mtu ambaye yuko na akili, nilishindwa, nilijisacrifice, nikafanya vitu vingi sana vingi sijawahi kufanya maisha yangu kwa mtu wowote ule. Na hiyo nilianza hayo nilianza kuyafanya wakati hata tunaanza kuchangisha. Kwa nini sasa wakati tunaanza kuchangisha ndo nije nionekane kwamba mimi nimefanya hivyo? Yaani unajua binadamu, tatizo la binadamu ni nini? Wakati mtu anateseka, yuko anapanda anashuka, watu hawaonagi umuhimu. Ila wakati sasa na maneno hayawagi. Ila wakati ukiona kitu kinaanza kuwa fresh, labda tuseme mchango unaanza kuwa fresh, kile kitu kinaanza kuwa fresh, kila mtu anataka kuingia. Kwanza ni nani? Ni ndugu yao. Lakini before wakati mimi naanza struggle zangu hasa lingi, zoezi lote la kuchangisha na kila kitu, hakuna ambaye alikuwa karibu na mimi. Wala hakuna ambaye alikuwa anafuatilia hiyo kijana anateseka. Wote walikuwa wanafanya kama hawaoni. Na sasa kwa hiyo ndio maana nimeweza nikatumia neno kusema kwamba ambaye anaweza kuwa ananichukulia mimi kwamba eti nifanye hicho kitu, anaweza kuwa ana akili nzuri. Sababu ni sacrifice mpaka sio muda tu. Yaani sacrifice sijui nikwambie nini, ni sacrifice kila kitu. To be honest, nilifunga duka nilikuwa nalo hapo chini, nilifungaga kabisa mazima kitu cha miezi mitatu. Afu mtu uje utamke ongea ujinga kama uwe. Hapana. So in short sisi nikazungumza sana, sitaki kufunguka sana na havina maana tena sababu imeshapita. Ameshapita. Mungu alimpenda zaidi sisi tunavyompenda. Mungu akaamua kumchukua. So in short, lakini mtu yani hicho kitu akitoe mwakili. Nadhani nikasema kipindi chote nilimuuguza kijana wangu, hata dread nilikuwa nilitoa. Ilikuwa ngumu mpaka kuweka hata look, nilikuwa nashindwa mpaka kupendeza, nilikuwa navaa kanzu mpaka nikakuwa naanza kuonekana. Watu walikuwa wananiita sheikh. Yaani nafanana na sheikh, hapana kwenda huko na nafanana na sheikh kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa natazama mkiona sema la, mtu akiniambia jamaa naimba gani nafika mimi mwenyewe nikitazama zile interview nilikuwa nafanya, sina nafika kama nimekuwa sheikh. Una lakini yote hiyo ni kujisacrifice. Sababu sio look yangu. Nafanya sababu ya kuweza yani nionekane kama nipo, sababu mtu sasa kuja mbiro. Njoo niambie nianguke tu niko hivi micheni, mipuri, midredi, atanielewa. Anakuwa naona uja bora kama bandi. Lakini kutaka nitengeneze ile mazingira niliamua ku
Kuondoa.
sasa ndio kwa kifupi sitaki kuzungumza mada imeshapita. Basi.
Mi nataka unipe tu kitu kimoja, mwanga, namna ulivyo haso, ulivyopambana, kwa sababu mapambano yako mimi hata mimi nilihusika kwa namna moja ama nyingine. Tulichekiana baada hata interview ya kwanza na tulifanya na mimi, unaona. Sasa nataka kujua wakati unapambana zile hustling na ikafika sehemu anakuambia bana Miraculo weka pembeni, kwa sababu ile hiyo kitu kuna baadhi ya watu iliwaumiza sana na wakujuaga tatizo ni nini hasa Miraculo, unajua eh? Sasa hii nataka utuambie hii moja peke yake, afu hayo mengine ambayo unataka tusiyazungumzi tutayaacha.
Hilo siwezi nikalizungumza hilo.
Ila
Lakini siwezi nikalizungumza, itafikia siku moja tu. Itafikia siku moja nitazungumzaga. Lakini mimi naona haina maana mwanangu. Wallahi ina maana sababu wewe mwenyewe upo kwenye matukio ulishuhudia.
Uliona kila kitu. Wewe ndio usiseme, sababu ulikuwa unakuja pale unakutana kisi tuna haso na kijana, panda shuka, ulikuwa unaziona up and down. Yaani wewe mwenyewe kwanza ni shahidi tosha kuweza kuzungumzia hata watangazaji.
Unajua mimi siwezi nikaaminika hata niongee kitu gani.
So kwa hiyo mimi nikisema ndio nitaaminika.
Watakuamini, watasema watakuamini.
Unajua tatizo la binadamu ni nini? Mtu kuna watu ukiwaweka virusi, yule mtu wa kwanza akiweza kumwambia huyu mtu alifanyaga kitu fulani, hata mwingine aje aweze kumuondoa ile virus. Yaani kuna mtu anachokaga tu, yani akiambiwa kitu ni hivyo, yani anasema tu ni hivyo. Hata mtu uje umueleweshe ni kama kupoteza muda. So kwa hiyo I don't want to lose my time for nothing. Mwenye ata believe kwamba mimi nimefanya hivyo ni mimi na Mungu wangu. Lakini kitu ambacho kipo ni kwamba hicho kitu kabisa hakikuwahi kutokea. Na laiti kama ningeamua kufanya hicho kitu, kama sasa nipo vizuri tu sana. Hapana, size ningekuwa unaniona. Sababu hata zile ningekuwa sipeleka wapi? Sina nafasi ya kwenda kuzikulia. Mimi mwenyewe ndo napanda na shuka. Mimi dawa, mimi kumlaza, mimi nini? Hiyo hela na ila vipi sasa? Ndio nifanye nini hiyo hela? Ndio vitu walikuwa shindwa kuelewa. Na mwenyewe alikuwa shahidi, yani ni kanzu kwa kanzu, nilikuwa nabadilisha kanzu. Kanzu mpaka walikuwa nitaka mganga shei. Ndio hivyo, lakini shote siwezi nikafanya kitu kama hicho, singeweza kumfanyia sababu alikuwa ni dogo langu yule. Unaona? Sababu yani naweza nikasema mimi ndio nilikuwa kimuziki, mimi ndio nilikuwa mzazi wake. Kimuziki, yani ki industry, yani ki usanii, mimi ndio nilikuwa mzazi wake. Kwanza comedy kufikia mpaka nani muziki. Hapo hicho ni kitu ambacho watu walikuwa hawajui. Comedy dogo alianza kufanya, mimi ndio alikuwa anafanya comedy, mimi ndio namwambia fanya comedy, fanya kaza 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 kaza. Ndio tofauti. Au ni kuonyesha yani juu uone kama mimi nilikuwa na uzito, alikuwa na uzito mkubwa sana kwangu. Comedy alianza kufanya, mimi ndio nilikuwa namwambia fanya comedy. For the first time alikataa. Alienda akafutaga mpaka hata Facebook. Akasema mimi sitaki watu wananitukana barabara tena, sema nataka kuolewa. Nikamwambia mwanangu usifanye. Unaona ustar ndio kitu unatengenezwa. Kwa hiyo ustar unaweza ukapondwa ukatukanwa. Kule kutukana ndio kunakufanya mtu unajibrand. Ndio mtu unazidi kuvimba. Yaani mtu anakuposti anaandika huyu mwanaume ni mwenda wazimu kweli, lakini amekuposti. Sasa anakuzisha sura, unaelewa hii. Kwa hiyo yale matusi ndio anafanya mtu unavimba faster. So ndo achie, ndo akazidi kuachana, ndo akazidi kupambana. Na hiyo mpaka akakuja kuingia kwenye muziki. Wimbo wake mimi ndio nilihusika mwanangu. Mwana alikuwa anaweza kukaa eti andike muziki mzima, hapana. Mimi ndo nakwambia ukweli sasa huyo uchu. Nilikaa pale mimi ndo nimehusika. Sasa kwa hiyo hicho kitu chote watu walikuwa hawajui. Na mtu ukiweza tu kuelewa hicho kitu alikuwa anasema ah, kama ni huyu. Yaani ujamaa sacrifice. Kwanza ujisacrifice tu kumuuguza. Ah ah. Nimeweza kusacrifice kwanza industry. Sababu hiyo muziki alikuwa akitaka kufanya muziki. Alikuwa na akikaa na biki, anataka masaa 8 hajaandika hata mstari mmoja. Mimi naambia jitahidi kwanza na wewe upime hapo. Ah, nikaja kuona tu acha mimi nikafika na nikakuwa naanza sasa kupush kila kitu. Mpaka comedy mwanangu. Sasa mimi nashangaa mtu anakuja akaanza kusema akaongea ujinga, so hivyo kabisa. Yule alikuwa ni mdogo wangu kabisa yani. Uchawi tu kuzaliwa nani, kuzaliwa na mama mmoja na baba mmoja. Alikuwa ni mdogo. Na watu wengi walikuwa wanajua kama mimi ni mdogo wangu. Sababu watu walikuwa wanasema hivi hakuna mtu anaweza kusacrifice hivi kama sio ndugu yako. Ndio hivyo sasa mwanangu ya.
Na basi kwa utupe basi historia kidogo, kwa sababu kuna watu nyimbo tumesikiliza kama mimi nimevyokuambia. Tupe historia ya wimbo. Yaani utuchambulie, kwa sababu dakika 3 hizi hazitoshi mwana, hazitoshi kabisa. Tuchambulie nyimbo.
Mwanangu wimbo umechambuka hapo.
Au kuchambuka.
Kwa Mswahili ameelewa nilichotaka kukilenga mwanangu, umechambuka.
Amna, tuchambulie wimbo.
Yaani umechambuka vibaya. Wewe sehemu gani ya kuelewa ni kuchambulia?
Unajua hii nyimbo ni kwamba ni kama kitu ambacho ulikuwa unajibu baadhi ya watu. Zile komenti zote ambazo zilikuwa zinasemekana kuhusu wewe kwamba umekula hela, kwamba kuna kitu ambacho ulikuwa unakitaka kupitia marehemu, unaona, umekuja kukijibu kwenye wimbo.
Kitu ambacho unakitaka.
Ulivijibu vyote hivi, lakini in short haukuweza kufafanua zaidi ili watu waweze kuelewa, kwa sababu kuna matukio mengi ambayo yalikuwa ni muhimu lakini kugusia.
Ya, kumbe umeelewa.
Unaona, lakini kuna baadhi ya matukio machache machache ndio umegusia kwenye wimbo, ndio maana tunataka ufafanuzi zaidi.
Acha nikupe mfano.
Naam.
Unaenda kumtongoza demu. Si ndio? Unamtongoza demu afu demu anakuambia mimi nina mtu. Yule demu atakuwa amekukubali amekukataa.
Huyo yani hapo anakuambia kwamba ni kwamba hakutaki huyo kwa sababu ana mtu mwingine.
Yaani anakuwa amekukataa. So, kumbe sasa jibu sio mpaka mtu kuja kumtongoza mpaka akwambia ah, mimi sikutaki. Anaweza kwambia hata nina mtu. Na ikawa ni jibu tosha kuona kwamba mtu amekukataa.
Ebana Miraculo, ulikuja na mwendelezo mwingine tukiachana hii ngoma ya binadamu, ulivyoelezea namna gani binadamu walivyobadilika, wanavyo mitazamo tofauti kulingana na sisi wenyewe binadamu tu, namna tunavyoishi, lakini ulikuja na ngoma I'm not bad man.
Yeah.
Hii ni ngoma kama mwendelezo. Wewe sio mtu mbaya. Niambie hii ngoma na yenyewe mudi gani ulikuwa nayo mpaka?
Na ndo kwa maana mimi nakwambia siku zote wanakwambia Waswahili kitu kizuri hakiozi. Mkiruni nakwambia akeza karigura. Unasikia?
Na sasa kitu ambacho nilichofanya, huyo wimbo ni wimbo wa zamani. Binadamu ni nyuma sana. Huyo wimbo niliimba 2014. Niliimba 2014, Liza bado angali. Lakini ndo nakwambia, ndo maana umuhimu wa kuandika mashairi mazuri. Hata pakipita muda ukiimba mziki wa maana, mziki utadumu kama huu binadamu. Yaani niwe leo nipo, niwe nisipo, huyo mziki ni mziki ambao utaishi miaka na miaka. Sababu binadamu ni wale wale, wenye kuumizana ni wale wale, wenye roho mbaya bado wapo pale pale. Yaani kila kitu kingali vile vile. Ndo yani mziki ambao wa kudumu naweza nikasema. Na nakwambia ni kama Badman, Badman niliutoaga 2014 audio tu. Lakini kutokana na quality yake na kisi nilikuwa nausikia nasema mbona huu wimbo tu yani enzi zote unatiki. Nikasema basi acha niufanyie kutokana na kisi nikasema basi niendeleze tu katika hali. Nikafika naendeleza mwanangu.
Lakini ilikuwa ni kama mwendelezo wa binadamu.
So mwendelezo wa binadamu, mwendelezo wa binadamu tungeuendeleza ingekuwa mwendelezo mbaya sana mwanangu.
Yaani hapo ni kama unawaambia watu kile ambacho wanakizungumza si kweli, wewe ni mtu mzuri, ndio maana halisi ya huu wimbo. Unaona?
Kitu ambacho kipo kwenye I'm Not Bad Man, huyo wimbo ulikuwa ni dedication kwa mwanangu, kwa mtoto wangu na kwa binadamu na baadhi ya binadamu. Ila topic kubwa ilikuwa ni kwa mtoto wangu, namlenga sana mwanangu. Yeah.
Hivi kitu gani ambacho unakijutia kwenye maisha yako unapomsaidia mtu afu asionyeshe, isionekane kwamba umesaidia kwa watu?
Kitu ambacho naweza nikajibu hapo ni kwamba hiyo kitu haiwezi katokea tena.
Haiwezekani.
Haiwezi katokea tena. Sababu hivi nataka hata nikikufanyia issue nataka nitizame kwanza si upande wangu mimi nafaidika nini. Sababu tukifanya kazi kama kazi, mimi nakusaidia, tunafanya hivi, tunachangisha au tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Yana, mwisho wa siku mtonyo wako ni huyu hapa, au ukichangisha hivi percent yako ni hapa, mimi nafanya mwanangu. Bila percent, bila nini, bila kufaidika kitu, siwezi nikafanya hicho kitu. Siwezi, au hiyo roho nzuri imeisha mwanangu.
Imeisha.
Wanakuambia binadamu anakogana haribishwa na binadamu wengine, na kila mtu alizaliwa akaja ni malaika, ila binadamu ndo alimfanya akawa mtu mwingine. Kwa hiyo na mimi nimebadilika kidogo.
Kwa hiyo kwa sababu ya hili tukio ndio
Sababu hiyo tukio na matukio mengi nikafanya kutoka kusema you can't believe. Mwanangu siwezi nikafanya kitu tena cha ya. Yaani kama kitu hakuna faida kwangu siwezi. Sababu naweza nikafanya tena hivyo, nikaja tena sababu binadamu ni mtindo ni ule ule, hawabadilikaji mameni. Binadamu siku zote hanaga wema, hanaga shukurani. Unaona? Unaweza kufanya kitu mwisho wa siku tu atakulipa kibaya. Na ndio kwa maana bora niwe na faida zangu ambazo nitakazozifaidika kati, sababu nikifaidika hata nikilaumu, nikimlaumu lakini nitasema at least nilikuwa napata ile 20,000. Lawama zitakuwa zile zile, yani zitakuwa ni lawama za wewe unafikiri mimi ningekuwa nafanya ile tu, ningekuwa nafanya venye watu walinishtumu, ningeimba ule wimbo na mapepo. Ningetulia tu. Au na mimi ningepapayuka, ningeongea mambo mengi, lakini kimya tu. Nikatulia nikasema basi sio kesi. Kama unaamua kufanya hivyo, acha nichukulie hivyo fresh. Sababu nilipata ugumu mpaka kuzunguka mtaani.
ilikuwa yani ni ngumu.
Nilipata ugumu mkubwa sana, ni vile nikitembea ndo huyo, ndo huyo, ndo huyo. Wallahi ndo huyo yule, si yule kaka. Yaani mtu unajua Kiswahili ni kwetu wanakusemaga na wewe unasikia sio ya huku na huku. Nikasema sio kesi, kama unaamua kuchukulia hivyo fresh. Lakini nilikuwa nazunguka. Na mimi kwa kusudi sitembei na mguu, lakini nilikuwa natembea sasa kwa kusudi. Na nikatoka hapa mpaka ku barabara tatu na natembea na mguu. Naenda kuchukulia bajaji kuliko Permanence. Kwa kusudi tu. Ili watu wanione, ili waongee, wamalize maneno yao na biishi. Ndio hivyo sababu sikuwa nijishuku kitu. Mimi nilikuwa natumika kwa roho yangu nzuri. Unasikia, ndio kwa maana pale nikwambie kitu ninachojua kwamba wema huozi na haki kila siku itabaki kwa haki, na kila nilichofanya kwangu sio kazi, kusema nifaidike naomba sicho. Mimi sikufanya kama kazi ndugu yangu. Mimi nilikuwa nafanya tu kwa msaada. Wale sikuwa sema eti nifaidike kitu chochote. Hapana. Ndio hivyo.
Na ujuti?
Kujuta? Siwezi nikajutia. Kwa wema niliofanya siwezi nikajutia, ila wema sitarudia kufanya. Sio kama nielewa. Sijutii ila sitarudia kufanya tena wema wa hivyo.
Na sasa hivi Miraculo, kitu gani ambacho unakifanya, project ambazo tumeona umefungua nani studio, moja kati ya project ambazo umeiweka pale kwa ajili ya kujikimu, kwa sababu ukitegemea mziki ama mziki kiukweli hata wasanii wakubwa wategemee mziki peke yake. Sasa hivi Miraculo unafanya kitu gani?
Kiupande wangu ni kwamba nimejitahidi kwanza kufungua kwa sehemu kana siku nyingi sana. Kana miezi kama ni miezi 6 sasa au kadude pale. Sababu nilikuwa sijui sababu ya stress, unaona nilikuwa hata mpaka ku biblia vitu vyangu nini kuona unaona ile ku nifanye publicity kwa kifupi. Nitangazishe biashara yangu. Sasa kwa kifupi sasa hivi nafanya ni kati ndoka duka kangu kinye niko nako. Ili mradi kaingiza hata 200 300, unajua? Sababu sisi kuna wengine wanakosaka mpaka buku ya nani ya vocha. Sana mimi sitaki hicho kitu kije kinitokee. Bora nikaweke hapo niwe napata ile 1000 2000 nisukume na mimi days. Yaani kisha naweza kaweza kukidhi mahitaji yangu fulani fulani. Ndio nafanya hivyo na muziki tu. Ndio hivyo.
Bana, ukiachana na comment ambazo mimi naziona hapa kwenye wimbo wa binadamu, Zipo kama komenti 605. Vile vile watu ambao wameshatazama wako 2000, 2000 kama nani 2.9K, yani unaona, yani tunaelekea tatu, tunatakielekea watu 3,000 wanakwenda kuangalia ndani ya mwezi mmoja. Ukiachana na hizi vitu ambavyo nimevitaja, kuna faida nyingine ambayo unaiona kwenye huu wimbo?
Tangu nianze muziki hakuna wimbo ambao ushakanipa feedback kubwa kama huyo wimbo hapo wa binadamu. Usifuatane na hizo viewers watu wanatazama wadogo wadogo, hizo zina hata faida. Hakuna wimbo ushakanipa feedback kama huyo wimbo. Na ndio kwa maana nakwambia siku zote, nakwambia wema hauuzagi. Sababu unaweza kumfanyia mtu wema wakakulipa vibaya, lakini Mungu akaja kukulipa kwa mtu mwingine au kwa watu wengine. Unaweza kuwa nakaaga tu nakaa mtu anakwambia, ah, tusipende muziki wako, chukua euro 200 na wewe utafune vitumbua.
Kwa hiyo imetokea hii.
Ah, zimetokea hizo. Hapana, imetokea, zimetokea hizo. Nakwambia Mungu unapofanya kitu, Mungu naye anakuwa na namna gani anaweza kukulipa. Unaona? Hata kama hata kuletea na wewe mtu anakupa hela kila siku, lakini kwenye njia tofauti tofauti. Sasa kwa hiyo siwezi nikalaumu hicho kitu. Ndio muziki wangu wa kwanza tangu naanza kuimba, tena nazungumza. Kuna viewers ndogo, sijui nini tu, lakini ndio wimbo wa kwanza tangu mimi naimbaga muziki. Ushakanipa feedback kubwa.
Nasema ni viewers nyingi kwa sababu unajua wasanii wanazoea mambo ya kuboost, na hii naiona kama ni really, ndio maana nasema ni nyingi. Ukiona ngoma yako watu wamefika sijui elfu ngapi huko, tegemea na boosting imo ndani, umeona?
Yeah.
Ndio maana nakwambia hizi nyingi sana.
Halisia mwanangu, yani viewers halisia.
Na sasa hivi nimesikia kwamba uko na shoot nyimbo sasa hivi. Ukiachana na hizi nyimbo mbili, nimesikia kwamba una shoot nyimbo.
Nimeshuti wimbo hapa hapa mida mida tena nimeweza kushuti wimbo. Inshallah Mwenyezi Mungu akirahisisha tarehe 8 inshallah Mungu atupe tu afya. Maana pumzi ni lift.
Utahusiana na hii tarehe 8 ya wanawake au ni tofauti?
Lazima uhusiane na sikia wanawake, sikukuu ya kina mama.
Okay.
Sababu sisi tuna kina mama, kina dada zetu na wengine ndio wanatufanya sisi tuwe leo hapa. Kwa hiyo tujitahidi kuwafanyia na wenyewe kitu kadogo ili na wenyewe wa enjoy siku yao.
Na umepa peke yako au kuna msanii wa kike umeweka ili kunogesha zaidi?
Mimi sikuimba na msanii wa kike, nimeimba na mwanamuziki mwingine ambaye ni mjomba wangu.
Mjomba wako.
Mjomba wangu ana miaka kama 74 sasa hivi. Ndio nimeimba naye wimbo.
Okay. Hivi familia nzima mna damu ya muziki sana?
So familia nzima. Yeye ni mjomba wangu alikuwa anaimbia Tabora, mara Jazz Band. Kama ushawahi kusikia ule muziki kitenge cha sikukuu, ushawahi kusikia kibongo bongo?
Umesikia nyimbo za zamani hizo.
Au rangi ya chungwa. Najuta rangi ya chungwa, kama ushawahi kusikia Lududi. Mjomba wangu yupo pale.
Yes. Bana, ndio maana upo vizuri kwenye upande wa kuimba bana. Kumbe una mtu muhimu sana yani.
Yeah, kwa hiyo anahusika hata kidogo kabisa kwenye muziki wangu. Na alikuwa amekataa kabisa atarudiaga. Ni baada ya miaka 36 ameacha muziki. Lakini ukisikia mivoko yake mwanangu, ukisikia mjomba huko ndani alivyocharaza, wewe mwenyewe unaweza kushangaa. Kweli ni mjomba wangu Na nimefurahi sana kuimba naye sababu ni kitu kikubwa sana.
Nitakuwa mtu wa kwanza kusikiliza hiyo.
Na experience, na siku zote anakugana ni anaweka chini ananionyesha kwamba muziki ni kitu kikubwa sana, usikichukulie easy. Mimi kama nimetembeaga maisha yangu sababu ya muziki. Amezungukaga, yani naweza kusema Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima, ameenda mpaka Kenya miaka hiyo kama hatujapata hata uhuru. Unaona mjomba wangu alizungukaga kokote. So kwa hiyo ni mtu mkubwa sana, bwana niweka chini, ananielekeza namna gani sasa nikaweza kuimba muziki wangu kwenye midundo ya kisasa, lakini ila ujumbe uwe mkubwa sana. Kwa hiyo nijibezi sana na ujumbe.
Okay.
Yani sifuatani na haya mambo mengine ya maajabu ajabu, watu wanakaa wanaimba ujinga. Kana muziki wa ujumbe siku zote unakuwa unadumu hata ukiwa haupo. Nani mtoto dadangu, mtoto wako anaweza akatazama hata wimbo wako yuko na watoto wake. Yeye unasikia anakuambia, unasikia mzee wangu, au wajukuu zako wanakuambia, ah, babu alikuwa na maneno. Akasema kumbe inabidi ni focus na hichi kitu ya ndo ambacho mjomba wangu alikuwa ananilingania nacho kila siku hicho.
Okay bana, kwa kumalizia kipindi chetu hichi, kitu gani ambacho unaweza kukizungumza kama kwa kumalizia zaidi?
Oh, kitu ambacho nataka kizungumza kwa kumalizia ni kwamba labda niwape watu funzo tu. Unajua kwenye maisha ukitaka kufanya jambo wewe fanya. Ila siku zote usije kutegemea kwamba eti Mungu unaweza ukapata feedback. Yani nasema utegemee shukurani au nini. Mara nyingi unapofanya kitu kizuri mwisho wa siku unapataga ni lawama, shutuma, unaona. Kwa hiyo unapofanya jambo make sure unafanya ile jambo, yani unasema mimi jambo nalifanya ila sitegemee kitu chochote hata kimoja. Na kama unaona hautoweza kuvumilia bora unaacha kabisa. Ni kitu ambacho naweza nikaweza kuwalingania watu. Na kitu kingine sasa nikasema, unajua nimekaa konti yangu akaniambia Lopa, brother unaimba sana, unajitahidi kweli kuimba. Lakini kidogo unatuangushaga kwenye upande wa video. Yani nimeionaga hiyo comment la ingali na kama mwanangu, wazo lingine kanijia mwanangu kama nifute hivi la.
Niliwaza mwanangu kama nifute, kwa sababu nikiifuta ya ila nikawa nikitazama ile comment, kila nikiitizama napata hasira, kila nikiitizama napata hasira, kila nikitizama napata hasira. Lakini ningetaka nijibu kwanza kutokana na baina ya hilo swali kwa hiyo jamaa ambaye simfahamu wala kama ni mwanamke kama ni mwanaume, ni kwamba kuku hula kadiri na mdomo wake. Siwezi nikashindwa kufanya kitu sababu yani nitamani kufanya kitu cha milioni 50 na mimi nina uwezo wa 500,000. Lazima nifanye kutokana na uwezo wangu. Na wale ambao watakuja kuona kwamba huyu jamaa mbona anajitahidi na hizi video hazimstahili, anza kujitolea akasema udogo lazima nimfanyie video moja nzuri sana. Unafikiri mimi nitakata? Mtu ananiambia leo nataka kufanyia video ya milioni 5, naanza kukataa vipi mwanangu? Sisi nikakata, ila kwa hiyo ndo kwenye uwezo wangu unaishia. Ila kutokana na hicho kitu nimejifunza kitu fulani. Ni kwamba mwanangu video ya kawaida itakuwaga tena. Hakutarudi kuwa video ya kawaida tena.
Sasa ni bongo. Kwa hiyo tarehe 8 tusubirie mzigo ambao utakuwa ni hatari.
Itakuwa ni ya kawaida ila sio kawaida kama jinsi wanavyofikiria wao. Itakuwa ni video moja tu design amazing fulani, lakini ni imenigharimu. Yenye gharama kabisa hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, sisi tukushukuru bana kwa muda wako.
Asante sana, na bila kusahau kwanza tuwatume kwanza wadau kule mwanangu YouTube. Oh, nasahau mwanangu, unataka kuwatoka toka hivi. Wadau wajitahidi waende YouTube kwa kaandike Miraculo Lop's. Kuna mingoma yangu mingi sana, nendeni kule mkaenjoy, mjitahidi ku like, ku share, ku subscribe na ku comment kile ambacho ulichokipenda au kitu kile ambacho ulichokichukia, sababu ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nibadilike. Yeah.
Okay.
Nitakuwa nimeshukuru sana kabisa.
E bana, naam wapenzi watazamaji wa Platform Show, e bana, hii ilikuwa ni exclusive interview kama ulivyoitazama, kama ulivyoshuhudia maneno ambayo yalizungumzwa na yale ambayo yanaendelea kuzungumzwa. Kwa hiyo ameweza kucratch na kuweza kuweka sawa. E bana, kitu kikubwa, akaunti yake inafahamika kwa jina la Miraculo Lop's kama alivyosema hapo awali. Vile vile kuna ngoma kama Binadamu na I'm Not Badman ni moja kati ya ngoma ambazo unatakiwa kuzisikiliza au kuzitazama ili uweze kupata kitu ambacho utajifunza kupitia ngoma hizo, kwa sababu zina ujumbe mzito sana na wa kweli, kitu ni tukio la kweli kabisa. Eh bane, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Nyuma ya kamera unaye mwanangu Juma Cristiano, ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unaona kwenye interview, jamaa anahusika kwa namna moja ama nyingine. Tukutane katika vipindi vinavyofuata. Shukran sana.
Platform Show. Platform Show.